And influence. When God is prospering you, He is prospering you for influence and for impact, that you may become a light that cannot be hidden, a city on a hill. Praise the name of the living God. So God gives his people to create wealth, not just for personal gain, but to fulfill his covenant and advance his purposes here on earth. Ya kwamba Mungu akutajirishi kama watu wa ulimwengu, ya kwamba nikiwa na mali ni yangu na mke wangu na watoto wawili watatu, na kama niko na mbwa na paka, unakuta hata bajeti ya mbwa ni kubwa kuliko ya jamii zingine, kwa sababu vitu vyangu ni vyangu tu na wale walio karibu na mimi. Wakati Mungu anakufanikisha, anakufanikisha kwa ajili ya makusudi yake. Praise the name of the living God. And that is why the Bible says in Deuteronomy chapter 8 and verse 18 that when God has prospered you, when he has raised the standard of your living, the Bible says, and you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant, which he swore to your fathers, as it is today. Praise the name of the living God. So divine wealth flows from the understanding that prosperity begins in the spirit. Lazima uelewe ya kwamba prosperity, utajiri, mali ni spiritual. There is a spiritual dimension of wealth. And that is why we cannot separate wealth, praise the name of the living God, with spirituality. Kwa sababu hata watu wale walio katika dunia hawaja separate their spirituality and their wealth. Praise the name of the living God. Kwa hivyo na sisi lazima tuelewe ya kwamba divine wealth flows from the understanding that prosperity begins in the spirit. It is expressed through problem solving. So it is not just tapped in the spirit and manifest from the spirit to the physical. It is tapped from the spirit realm into us when we release our gifts so that we can be able to solve the problems that are aiding mankind. Praise the name of the living God. And it is sustained through faithful stewardship. Then you sustain it through faithful stewardship. Praise the name of the living God. So it begins from the spirit realm. Hallelujah. It is expressed through problem solving. Lazima ujue ni nini Mungu amekuitia kusuluhisha katika dunia hii. Hata kama ni entertainment, it is a need. Praise the name of the living God. Hata kama ni kulimia watu chakula, it is a need. Hata kama ni ya service, it is a need. Ha? Na pesa ina flow. Ha? Wakati unasuluhisha shida nyingi za watu, pesa nyingi zitakuja kwako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So tusikae kiroho kiroho tu hapo. Nashika utajiri. Ni kama unakula miwa. Hapana. Praise the name of the living God. Lazima uelewe, what are the channels? How can I be able to solve the problems, the challenges? How can I become a solution? And the more you become a solution, the more money comes to you. Praise the name of the living God. And then you sustain it through stewardship. I can talk a lot about stewardship because God taught me about stewardship. When our church was less than 100 people, one day I woke up at 3 a.m. to pray. I found the presence of God full in our sitting room. I could not even pray. I started crying. And God started speaking to me. And he told me, I want you to get into media. That time I had not paid my house rent for 3 months. I did not have a radio or a TV. I thought media ministry is for people who have a lot of money and people who have mega churches.
But God told me, I want you to get into media. God is interested with these mountains. So God told me to get into media when the church was less than 100 people. That is why our journey of media is divine. Praise the name of the living God. Hallelujah. Imagine haujalipa nyumba miezi 3, hauna radio wewe mwenyewe, hauna TV, umepatiana kila kitu. Nikauliza Mungu, sasa na sina hata pesa ya kulipa nyumba, nitaingiaje kwa media? Mungu akaniambia, niko na pesa zangu, sio za kulipa manyumba na kununua ma TV. Na hapo ndio nilisema ya kwamba mimi sifuati utajiri. Bwana apewe sifa. Wakati umejua kufuata makusudi, seeking the kingdom, how can I advance the kingdom? Pesa itakufuata tu. Mungu akaanza kunifundisha vile Daudi alichotewa maji, akaletewa, akasema this is the blood of this man, akayamwaga mbele za Bwana. Hakumaliza kiu na damu ya watu. Mungu akaniambia sadaka za watu ni damu yao. Usimalize kiu chako. Unajua sio kwamba kwa kambi hakukuwa na maji, lakini akasema hiyo maji iko kwa kisima cha Bethlehem. Praise the name of the living God. Hallelujah. That is why for me and my family, we have made a lot of sacrifices. Because we know that when God brings resources, He does not bring them for us, for our selfish gains. Praise the name of the living God. I remember one servant of God came to our church quite over 10 years back. Akaniambia, Apostle, si hapa kanisa kama hii si lazima umetumia kama milioni 100 na bado haujajenga nyumba yako. Akaniambia mimi kama Mungu amenipatia hiyo milioni 100 ningempatia 50 na mimi niweke 50. Na mimi nikamwambia ndio, hauwezi kupatiwa. Hauwezi kupatiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mimi Mungu akinipatia, alikubali kwanza tuagane na yeye ya kwamba anaponipatia nitahakikisha zitafanya kazi yake. Praise the name of the living God. Hallelujah. So hata wengi hapa tunaweza kuomba hii maombi na iwe ya bure kama hautajua mambo ya stewardship, ya kwamba ni Mungu huaminia watu utajiri. Ha? Wewe sio mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu anakuaminia. Ni Mungu anakupatia kama a manager, na kile atakachokuambia utafanya. Na wacha.